Nafikiri ungetupitisha hapa. Geuzie kidogo waandishi waweze kuona.
Hii ni fomu maalum kwa ajili ya kuthibitisha kwamba bwana huyu amekubali hiki ambacho kinaendelea na kwa hiari yake alishiriki katika mchezo huo na ameshinda na anakubali kushiriki na kuwa sehemu ya ule mchakato, kwa sababu kama unavyojua siku hizi huwezi kumtumia mtu, kwa sababu hii picha tunaochukua hapa kwa ajili ya wengine kuweza kufahamu na kuamini, tutaitumia sasa, huwezi kuitumia bila ya idhini yake. Kwa hiyo hii ni fomu ambayo yeye atasaini na sisi tutasaini kwa upande wetu kama klabu kwa kusema kwamba jambo hili sio magumashi wala nini, ni jambo ambalo liko sahihi na pande zote mbili zimeridhia katika muktadha huo. Kwa hiyo ni fomu tu zimeandaliwa, kuna majina yako hapa imeeleza, imeonyesha kama maudhui ya tukio lenyewe ni nini. Kwa hiyo kwa kusaini hapa sasa ndio ule mchakato ambao tunaozungumza kumtafutia passport na nini, sababu Yanga haiwezi kutoka tu hapa na kutafutia passport.
Kutafuta passport na kila kitu.
Naam.
Kwa maana wewe ni nani? Kwa lazima hiki ndio itakuwa ni kiunganishi kwa kusema kwamba klabu ya Yanga inakutafutia hati ya kusafiria kwa sababu hii, kwa lazima kwa hizi dokumenti ziwepo. Kwa hiyo kama alivyosema msemaji hapa, tutasaini kwa upande wa Yanga itasaini na kwa upande wako pia wewe utaandika majina na kusaini.
Sasa tafute sehemu ya kusaini.
Usiulize salio. So usiulize salio.
Tarehe 3 hiyo.
Namba ya baba nani? Bana. Piga na baba nani?
Mane kabisa kucheza na Yanga. Alinikimbia baba. Baba, hapa kila kitu is okay.
Iko fresh.
Akamkatalia.
Iko fresh.
Au hata mwenyewe
Naanza.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru Azam kwa maana kwa sasa hivi wengi walikuwa hawana uelewa kuhusu michezo, lakini sasa kupitia kwa Azam TV ndio mpaka tunafikia haya yote. Nawashukuru sana Azam. Napenda kumuondoa hofu mama yangu mzazi, yuko huko Chanika. Napenda kumuondoa hofu. Naomba tu nisafiri salama. Nipo kwa watu salama. Nafurahi sana. Nipo timamu kiafya, kiakili, kila kitu. Nashukuru sana. Napenda kutoa fursa hiyo pia kwa majirani zangu, familia yangu, wasiwe na hofu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nitaenda tu freshi, nitarudi salama inshallah.
Utarudi salama inshallah.
Asante sana.
Ah, shukrani sana.
Asante.